Kuna hii story ilitokea, story ni juu dem anaitwa Azziad.
Mm.
So vile ulicheki tukiweka disclaimer ni huyu Mr. Rapcha kumfanya bonge juu ya Azziad ni tricky kiasi. So inasemekana kuwa Azziad so far na struggle na debt, which is a very normal part of life, yes?
Mm.
But sasa hii yake inakuwa associated na her lifestyle. Inasemekana kuna vile amekuwa akilive beyond her means.
Mhm.
And of course ukiendaga kwa Instagram yake, one of the things utaona ni huyo dem akifly, ana fly business class,
Mm.
Mm.
unacheki.
Mm.
Alafu kuna ile time alikuwa ameishia masaid za Dubai, wakaenda zile building,
Mm. Zile dubs.
Ile ni skyscraper you guy.
yeah, ndio unafunga kwa na kamba
Mm.
Mm.
alafu unaruka ruka juu kwa building refu.
Mm.
Yenyewe hamjipendi hapa nje.
Ah, huyo dem I think hata hapo ilikuwa sign.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ah, unajua lazima ufanye kitu kama hiyo ukiwa na deni za watu.
Mm.
Juu nikikuona unarukaruka hapo na uko na deni yangu, you guy ni WhatsApp.
Mm.
Nikwambie ndugu, si unipatie zangu kabla uende kupanda kwa manyumba Dubai. Sasa unapanda kwa manyumba Dubai na deni za watu. Sasa if anything happens, hiyo kamba ikatike hiyo siku.
So hii story mnaichekeaje?
Hey.
'Cause kuna kitu moja niliona Wangeshi alisema, Wangeshi alikuwa anasema that the industry ya Kenya, we don't make enough money, and since we don't make enough money, kuna vile nini, a lot of people are faking it.
Mm.
Is that true? Mnafeel kama kuna watu wanaifake ama watu hawaifake?
Tulikuwa na dem gani hapa? Na ni alisema yeye mwenyewe. Alisema yeye ako fiti.
Yeah.
Industry iko sawa. Ni Mandi, Miss Mandi.
Yeah, Miss Mandi alikuwa anasema iko sawa. Yeah.
Miss Mandi alikaa hapa akasema mimi niko fiti.
Mm.
Mimi na drive.
Mm.
Yeah, as in, na assistant wangu anakula fiti.
Industry inaweza.
Si unakula fiti?
Mm.
Alikuwa hapo iko like, yeah, okay.
So Wangeshi, wacha ni quote Wangeshi, sema 90% of Kenyan celebrities fake their lifestyle.
Sawa. Yeah. Mm.
There's not enough money circulating in the industry for the luxury life you see being posted. Stay woke.
Mm.
So, mi nikifikiria juu story, wacha to go back to story ya Azziad, yes?
Mm-hmm.
So Azziad, one of the things ile nitasema, if it's true that ana go through debt, part of it nitakuwa like, good damn, I don't know what's wrong with her, because alikuwa na very good show.
Mm.
Alikuwa anabonga juu ya viatu. Unakumbuka hiyo show?
Mm.
Mm, on YouTube, yeah.
Hiyo show ilikuwa inapataga views ridiculous.
Mm. Mm, around your time ya COVID, yeah.
Mm.
Ilikuwa inapata kama half a million views.
Mm.
Aliacha tu kuifanya. Like, kwa nini?
Mm.
Mm.
If something is bringing you money, don't stop doing it. Si ndio? The second thing ilianza bonga juu yake ni kitu tulibonga na BN. Tukiwa na BN hapa, BN alikuwa anabonga juu ya, kuna siku moja alikuwa anatoka, ilikuwa Brito, alikuwa amechoka mbaya. So vile BN ni jina kubwa.
Mm. Mm.
So wakienda kutafuta kuingia kwa ndege, wanaambiwa nini haziko, si ndio? Ni business class haziko.
Mm.
But Chiki alikuwa amechoka. Yuko like sisi tunaenda.
Mm. Mm.
So BN iko zile za damn, itabidi jo ni fly nini, ilikuwa economy.
Mm.
Kunajua vile BN ni jina kubwa.
Mm.
But anasema alikuwa amekubali kunini economy. So uzuri vile alienda kufika pale ndio akarealize, kuna viti. Sasa ndio akapata business class. Ule ni BN.
Mm.
Ka BN anaweza fly economy, Azziad anaweza fly economy.
Mm.
You understand?
Mm.
So I feel like saa zingine saa hizi kwa vile tumefika kwa ile phase ya hatuheshimu ndege anymore.
Mm.
Especially ma celebrities. Kwa siku hizi ukiendaga online, ma celeb wengi sana wana fly business, si ndio?
Mm.
Yeah, hiyo ndio business, eh?
Ge,
Mm.
mimi ka raia ya kawaida, sijai fly business,
Hiyo yenye unaona, hiyo yenye unaona. Eh.
Mm.
niko 44 turning 45 this year, na hata nikidedi without ever flying business, I'm okay.
Mm.
Because hiyo do extra ya business wagani do mingi.
You guy.
Business ni ile inakwanga nikaa uko karoom kako ama?
Yeah, niko uko solo.
Oh,
Hiyo
You guy.
ne.
sasa ni business. First class ndio kwa room kako.
You.
Business waga unapatiwa enough space.
Mm.
Oh, first class ni ya kina Atwoli niliona uko na mpaka kamlango.
Mm.
Yeah, kuna hiyo.
Yeah.
Unakafungua.
You guy una.
And then kiti unaweza lalisha you guy.
Mm.
And then pia drink niliona first class unaletwa na ka wine glass.
Yes, nakwambia.
Yeah.
Mm.
Actually, business inakwanga tu venye mmekaa hivo,
You guy, mi sikuwa business.
Mm.
Yeah.
Eh.
mostly on flight unaona venye hizo seats ziko hivo.
Yeah. Yeah.
Kwa comfortable, roll leg space, si ndio?
Mm.
Economy ni kaa tuko kaa venye hii seat iko sasa.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Msahau mic, jo Mr.
Mm.
Producer.
Mm.
Oh, sorry.
Yeah.
Mm.
Hii venye hii seat iko
Mm.
Mm.
Yeah.
hivyo ndo economy iko, so hakuna hiyo movement.
Anatuonyesha kiti kidogo.
Mm. Hakuna movement.
You guy.
So unaona venye uko comfortable hapo,
Mm.
Mm.
imagine flying for 5 hours.
Kungekuwa na raya ingine katikati sasa ni economy.
Mm. Mm.
Si ndio?
Yeah.
Kungekuwa na raya ingine hapa katikati yetu. So tunajua tumefinyana.
Okay.
Oh.
Economy inakuwaga mpaka hii armrest waga inaleta vita.
Mm.
Armrest inaleta wrestling.
Yeah, waga inaleta vita jo. Kwa sasa
Oh, na si basi waeke tu sticker
You
ukiwa kwa
basi.
guy.
window unafaa kutumia hii moja,
Ngoja.
Mm.
Yeah.
unacheki?
Mm.
Alafu mse wa katikati anafaa kupatiwa zote mbili, alafu mse wa inaitwa aisle anafaa kuchukua hiyo ingine. So inakuwaga that's the unwritten rule.
Oh.
So mse wa katikati ndiye anafaa kuchukua zote mbili. Kwa sababu iko katikati ya rasa mbili jo, literally.
Mm. Yeah. You guy unataka kuna you guy last ni March nili make my maiden flight.
So yeah.
Yes.
Nilifikiria the fact that niko kwa window seat, that's business.
Oh.
You guy. Na nilipewa njugu na
Ah. Oh, ulipata njogo.
Ukaona uko poa, but unacheki, that's how much to respect nini.
Nakasembe. Eh. Eh.
So with nani, with your dame, that's the one thing naweza sema, like if it's true ana struggle, because umeona post zake akiwa online, akiwa business, which is good if it's free, because with Azziad, like kana jua power yake, I think if she gives KQ enough notice atapata business, unajua hivyo, because anaweza advertise, unajua hivyo.
You get kajua the amount of power she has.
So akipatiana enough notice anaweza fly. But kama unataka kufly business, like usisahau you are a Kenyan, usiache wase wakuwekee pressure. Mimi you guy na hopige one day wase wataheshimu hii podcast, watu wakiheshimu hii podcast, mi hata mlilipe do ngapi, atuniambia nipe extra 100 Gs extra, mi niko hapo economy. Mi unajua na calculate 100 hivi 100 hivi, hiyo ni 200, nikiongeza kidogo that's QD OLED. QD OLED nitakuwa nao miaka 6.
Yeah.
Hii kiti kwenda, mi niko na wewe hapo economy, kwenda huko, mi sitaki business.
So hujaiona business?
Amupita tu. Kuna time nimepita, hata ile time tukitoka coast, si tulikuwa KQ. Haukuona Mr. Nani hapo?
You get me because I was going back to my business seat. So
Yeah. Haukuona Mr. Nani anaitwa, alikuwa nani?
Supreme.
Supreme Goat. Yeah, alikuwa hapo kwa
Oh.
Uliniambia baadaye.
business.
Oh, Supreme alikuwa business.
Uliniambia baadaye.
Alikuwa business, yeah.
Oh, kwa hivyo yako na haka 100,000 juu anaweza ongeza.
But ilikuwa kutoka Mombasa, so maybe haikuwa that expensive.
Hatukuenda overseas.
But international.
Oh. Oh, hai. Si ungejikausha.
Aje.
Ah, si unaingia kwa business unaambia hao ma waitress namna gani madam, huwezi ona niko na nini Mr. Supreme Court. Ningojeni huko nakuja economy.
Kwa seat ya wenyewe.
Yeah.
Eh?
So mi kile mi naenda kusema ni hivi. Debt is a part of life. Debt because of a fake lifestyle, if true, it's not part of it. So hii story ilikuwa interesting kabisa cause apparently, unajua era ya jo kuchoma jo, Edgar Obare ndiye alibreak hii story.
Mm. Mm.
So vile Edgar alibreak, kale ka snitch, kali snitch ati do ya nani jo ime, ati odem aliomba, ilikuwa Flaqo do.
Yeah. Mm. Mm.
So Flaqo of course akatumiwa inbox kwa like, buda jo, uli loan dem do.
Mm.
Flaqo akakataa.
Mm.
Alafu sasa Flaqo akaenda pa amepost post ingine, alikuwa ameandika, it's funny how the friends you, it's, I know it's surprising when you notice the friend you tell secrets works for a radio station.
Mm. Mm.
Aliweka hiyo. So sasa akaanza
Radio Umini.
Eh.
kuconnect, ati anaweza kuwa anamaanisha huyu dem iko na nini.
Eh. Mm.
But huyu dem kitu moja naweza mwambia, fufua ile show ya viatu. Hiyo show ya viatu ilikuwa kali. Jo, ilikuwa na ilikuwa inapata views jo.
Mm.
Kwa sababu sasa nataka kuona jo shoe collection. Yuko na viatu ngapi jo?
Ah, you guy, mi kwangu hawezi saidika sana you guy. Mm.
Haijalishi pia ni show.
Mm?
Unajua kisho watu kwako kwa, where does your shoe closet start? Ukawe it's over.
Ah.
Bado ni show, si ndio?
No.
Yeah.
Mi kwangu hawezi saidika sana.
Yeah.
Mm.
Wewe you go kuna pea ngapi?
You guy niko na mbili za show off na mbili za kuchapa hizi streets.
Yeah.
Yeah, na moja ya choir.
Mr. Noah kuna?
I mean, hapo kwa shoot niko a bit
You get that's it.
Yeah.
Na hizo mbili ni ulikam nazo.
Yeah.
for official Monday to Friday.
Yeah.
I have like 6 pairs,
Yeah.
Shit.
and then casual like 20 something.
Yeah. I check it.
Mm.
20 something.
Mm.
Okay, that's generational wealth.
Yeah.
Mm.
Yeah. So na check it. So na check anaweza kuwa like the producer of the Andrew Kibe Show.
Mm.
Alafu anakama anaonyesha. So hiyo show yake ilikuwa kali.
Yeah.
I don't know, ilikuwa inaitwa nini?
Oh.
Shoe Game.
Mm. Mm.
Udem aliachaje kufanya shoe game?
Sure game.
Mm.
Jo. So I think sometimes we forget things that make us money.
Eh.
And hiyo ni kitu moja wagafani na hii celebrity. Lazima mi kuna wasemu heshimu kabisa because you still see them maintaining the same work ethic and they're making a lot of money. Number one, mtu wako jo, Andrew Kibe. Ushachiki mara moja nikibonga juu ya Kibe. Ngale like if it's a Sunday I'll be here. When your nyanya is I'll be here. So unacheki. Apart from yeye tuangalie mse kama anaitwa nani? Obinna. Cheki work ethic Obinna. Angalia anaitwa nani? Abel. Asona work. Like if you get in such a country, if you get a small avenue ya kutengeneza do, usiache juu ya vitu zingine. Ni usiani nini kwa mbachao ipitao inakwanga nini?
Mm. Usiache.
Nini kwa una understand?
Mm.
Like don't leave what makes you money.
Mm.
But a lot of people kilo happen, you do your own thing, then unakuwa employed, then you forget your own thing. Alafu nani? But me kikam to lifestyle, mwambia watu jo, we kwenda huko.
Mm.
Mimi jo naweza vaa hata nguo the same for the next 3 years. Hiyo ni shauri yako. But sita live beyond my means.
Beyond your mean.
Haina haja you guy, haina haja.
Yes, because wasana kuwekea pressure.
Unajua watu wengi, haina haja.
Cause yeah.
Unajua watu wengi hapa Kenya you guy, especially hii generation ndogo you guy.
Unaona watu wanaishi life mpaka unajiuliza, hey my God, ndakufa kabla sijaishi kama watu ama nini?
Yeah.
So unapata watu wanaanza kujiekelea. Unasikia kuna wale wanasema mavacation in the Caribbean, especially madem akiona mabeshte zake wameenda mavacation huko Dubai, yuga kwa mchangarao pale, so unajua zile ma squad bike, yuga akiona vile hiyo mchanga juu inanusa huko nyuma, yeye pia anadai every weekend, so inabidi akope kope kwa wase. Lakini sijui kama Azziad maybe inaweza kuwa ni rumors, you guys. Azziad ana
Yeah, I mean, tuna hope ni rumors, but kaa si rumors, hii tunabonga for the next person ama the next generation ya so called celebrities. Si wacha wase wakuweke pressure. Like Wakenyans wengi sana ufly between Nairobi na LD. Hakuna first class. Unafikiri Jambo Jet iko na first class? Jambo ni kila mtu ako pamoja.
Ni jambo jambo.
Yeah, ni jambo jambo. Na kama this, I think I need respect the OGs.
Tuko hapo.
Utaona mseka kali anashuka kutoka kwa nini? So inamaanisha alikuwa amekaa na raya za kawaida. Nani anaweza sumbuliwa na watu Kali ama Azziad? You understand?
Makali.
Vile tumebonga pia juu ya BN. So lazima hizi vitu zote uangalie. So that's the number one. Alafu pia mi kitu moja unajua ile what happening kicho. Unajua ile when you have a lover and your lover is nini? Cheap. Usemaga jo wife waga cheap mbaya. Alafu unajua ukishasikia vile mtu wasemaga like my wife is my rock. Unajua kwa Kiswahili tunasema niko na mwamba.
Actually, nilikuwa nataka kubring up your story, but ni good umebring.
Ai.
Me for Azziad, my conspiracy theory on it is, okay, first, kwana deni, that's normal.
Yes. Yes.
It's normal in life. I cannot go hard on her because akona deni. It's normal, practically normal to everyone.
Yeah, that's normal, yeah.
But my conspiracy theory is, although alikuwa shani block, so hata hiyo shoe game, whatever, sijaiona hiyo show.
Yeah. Yeah, sure ni kali.
So my conspiracy theory is, what if she was offered junk of money by the so-called Mwamba, and she decided, let me leave this hustle because now I'm getting more than what
Yes. I'm making from.
I'm making. Then huu mwingine job ikakatwa. So now she's not able to get that because again, if you look at it, showbiz in Kenya, it's totally different from the showbiz in TZ.
Yes.
You just have to fake it, fake it and make it.
Yeah.
Because at the end of the day, how do these guys make followers? Ni through hizo showbiz. I have to show a good lifestyle. I have to show I'm living large to make that like.
Yeah.
Because without that like, you're nobody in this current social media platform where you are. So me, my conspiracy theory, it's either venye huyo msee alikam on board, job ikaisha, hivyo ndo life yake ikaanza from the up, ikaanza kurudi back to normal. Now she's trying to pick back.
Okay. But sasa hiyo kitu fani ni hiyo story ya hata vile nimejoke juu yake, hiyo story ya msa wa Budalangi, apparently kuna clip moja iligoigi viral time ya Coast, eh? Hata hiyo time ile maviatu alikuwa amevaa viatu same.
Ile time ya
Yes.
Viatu same na nini. But sasa kuna jo resident specialist hapa anajua raya ya odem, mimi sikuwa najua raya ya odem. So vile raya iliingia Instagram, hiyo raya ilituonyesha alikuwa na huo msee, ni vile msee hakuwa anaonekana. So it's not nini, but the whole reason tunabonga juu story ni debt is normal, si ndio?
Yeah.
Yeah.
But kuna reasonable debt na kuna unreasonable debt.
Date ya kusurvive ni something.
Reasonable debt ni umenunua gari, si ndio?
Ile try.
Vitu zikakuendea mrama, sawa. But debt ya lifestyle usifanye wase wako pressure. Wase wengi hapa nje waishi hivyo, lakini kitu kama ndege usiingie business class. It's so ridiculous. Hizo bei jo waga, unajua hivyo waga ni ridiculous. Like if people are not going to disturb you. Mimi nikiingia kwa ndege inakuwaga the only thing mu hope ni Ryan meka nayo, number 1 isikuwe na mdomo inanuka, number 2 isikuwe inanuka jasho, alafu number 3 isikuwe talkative, si ndio? Sasa ndio isikuwe talkative waga sijali, cause mimi nikishaingia naingiaga na headphones. So kama unuki mdomo sawa, kama unuki jasho thank you Yesu Kristo, niko sawa. Story ingine ati hatunipate business class. I don't earn enough to be kwa business class. Mi ni raia ya kawaida jo. Mi ukiniona hapo jua nimepanda ndege hiyo siku inamaanisha maybe for the next 3 months nakula sukuma wiki. So usiniwekee pressure. Wacheki. So kuna hiyo level cause siku hizi business nani dem kama Vera Sidika ushamwonaga jo? Hiyo fly first class jo. Ile mtu patiwa ka room. Jo nakafunika hivi na hiyo pia naonaga na nani na anaitwa Larry Madowo.
Mm.
Si tuko na Larry, tuko in the same industry, media, lakini Larry is different, man.
Mm.
Mi utaniwekea pressure ya Larry?
Yeah. Lakini sasa Vera mnafitaji nini?
Zi.
Economy.
Oh, ile matako. Ah, zinaingiaga. Hiyo ingia. Ya, hiyo rasa inaingia.
Ike ni vita.
Inaingia.
Ile ni tako you guy ya kutoshea kwa kiti.
Ni tako. Yeah.
Wait, ilikuwa Omanga ama ni nani? I can't remember the politician in Kenya mwenye alisema was it Kiki ama Jambo?
Mm.
Waongeze city ya economy because ilikuwa Omanga.
Ni Omanga huyo. Omanga huyo.
Yeah.
Ati haga itoshi.
Haga yake
Oh.
No.
itoshi.
Eh. Jota het tuseme hata Omanga.
Si au lipa seats mbili, eh? Ukikuwa matako ikiwa bigi sana za unafosishwa ulipe seat mbili.
Eh.
So wago natoanisha ile nini.
Oh, kwa flight.
Yeah.
Mm.
Sio kitu alete pia kwa mat.
Uzafosishwa au izusha sana.
Sio kitu pia kuja kwa mat.
Yeah, inafaa kuletwa ikuja kwa
Eh, jo.
Kwa mati mimi nimesafa ya kutosha. Kwanza hii kiti iko hapa.
Kuna time muenda hivi mtajo.
Hii kiti iko na nafasi ya kuingia, kutembea pale.
Yeah.
Kuna siku nimesukumwa, yani nimekaa na haga moja. Huo mother alikuwa amenichukulia kiti moja na nusu. Dona,
Amekuachia nusu.
You get?
si unajua ka space nasema?
Eh.
Ni sans unaona mahali unaingiaga hivi. So kuna kasit kana kuanga hapa kenye
Mm.
Yeah.
kamewacha hiyo nafasi ya njia.
Mm.
Hiyo nilikaa na haga.
Yeah, but vile tumesema jo, like mtu asiget all up in the feelings.
Eh, eh.
Deni ni kitu ya kawaida kabisa. Lifestyle tu ndio tu maintain jo. Watu wasikuwekea pressure hapa jo.
Mm.
Alafu ishi hizi neighborhood zetu. Kwa sababu pia nataka kuishi kwa hizi ma fancy apartments. Unazichekigi?
You guy kwanza madem, unapata, I'm paying 80 G's per month.
Mm. Mm.
You guy jo.
Yeah, sisi zetu unajua inakuanga ni ile ukipata sunshine uko lucky. Because the next time the next plot imechukuliwa. Unafunguaga hivi, unaangalia na raha yao. Yeah, hata mkihave ngono unaweza sikia raha iko kwa hiyo block ingine kole, punguzeni volume. But